Mambo vipi? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Leo nataka tuchape kuni hawa wanawake ambao tunawaita older women. Kuna zile styles ambazo yani zinawafanya wanafurahia game sana, na hizo styles ni zile zenye utaweza muridhisha huyu mwanamke bila ya wewe kuchoka na bila ya yeye kuchoka. Unajua huyu ni mwanamke ambaye amezeeka kidogo, Anataka kuchapwa kuni, anataka asikie ule utamu, lakini pia anataka apelekwe kitaratibu ndiye aweze kuridhika. Unajua unahitaji mwanaume ambaye ako na energy, masculine body. Mwanaume ambaye atampiga kuni aweze kumpatia ile raha, aweze kufika kileleni, aweze kufurahia. Lakini pia itategemea ni style gani hizo ambazo unamwekelea. Unaweza mwekelea style ambayo inamuumiza, inamturn off. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe, ufinye hiyo notification bell kama wewe ndio mzee umeingia hapa kwa mara ya kwanza. Huku ndio mahali tunapiga kuni, tunasababisha ama ninasababisha wewe unaweza kuelewa vile unaweza mchapa style gani, ni raha inapatikana vipi. Ukitaka kuenjoy unafinya, yani unaenjoy aje, kwa ndoa, kwa relationships. Yes. Kama uko na swali tafadhali andika hapo kwa comment section. Kulike, kushare, it's absolutely free. Hata hiyo kusubscribe ni absolutely free. Style ya kwanza ya kuchapa mwanamke ambaye amekomaa ama older woman ni missionary style, na hiyo ni style ambayo iko na watu wengi, iko na watu wengi tena sana. Lakini unajua kuna yule mwanamke ambaye anaweza kuwa ni older woman ndio, lakini ako na kitambi, unaelewa? Na sasa pia mwanaume uko na kitambi, inakuwaje kuwaje? Ndio maana mimi husema wanawake wanono wanaendanisha sana na wanaume petite ama wanaume wembamba ambao hawana vitambi, ama hata unaweza kuwa uko mkubwa lakini hauna kitambi, mnaendanisha fiti sana. So akiwa commissionary ana spread mguu wake ile position yenye hata wewe mwanaume ukiingia unamuingia, unaweza ukampump ukamthrust vizuri akafurahia ile game ambayo unampea. Na unajua mtu kama huyo si ule mwenye unaingia kama umeenda na speed. Unafaa umsikize body language yake, umsikize sign language yake, anakupatia sign gani, anataka uende faster ama anataka uende slow. Unampeleka kitaratibu kitaratibu, ukipandisha ukipandisha. Na wanawake kama hao ni watamu watamu. Yaani unadinya mtu, unamsugua mpaka unahisi yenyewe huyu kuna ile raha ambayo anapata, alafu kuma yao inakuwa iko soft. Soft. Kwanza akiwa ni yule ambaye anakuwa wet. Unajua kuna wengine wamefika ile menopause na hawakui wet. Kuna wengine wanakuanga wako tu wet hata wakiwa wako wazee hivyo wako tu wet. So unafaa ukue uko na lubrication. Kama unampata ni yule ambaye anakuwa dry, unakuwa na lube ndio muweze kuenjoy nyinyi wote, unaelewa? Isikuwe ni friction, hardness, nini, noma sana. Position number 2 ni doggy style. Doggy style, mwanamke kama huyo pia unamweka doggy style alafu unampeleka ile pole pole. Na wanawake wengi wanapenda hiyo doggy style. Wanawake wanono wengi wanapenda doggy style. Itategemea na we mwanaume unaingia kijambazi ama unaingia kijentleman. Unampeleka ile, unamthrust slow slow slow, yeye ndiye anakupatia mwelekeo slow, unampatia, anakupea mwelekeo, unamdinya kitaratibu, unampatia raha mpaka anaenjoy game. Unacheki? Yes, unamthrust slow slow, unapandisha juu, unarudisha chini, kona kona, ndani, out, deep deeper, hard harder, fast faster, slow.
Ukipandisha hivi, ukipandisha hivi, ukimchezea mgongo, ukimgusa zile nyonyo, unamuongelesha, unamuuliza vile anahisi, vile anafurahia, anaitaka vipi, anataka iende mbio, polepole, hapo iko vipi, ikiwa iko hard, unaelewa? Huyo ni mtu ambaye ako understanding, huyo ni mtu ambaye anajua kila kitu. Sasa wewe ndio uko tu pale kuweza kumpatia raha, na itakuwa mzuri sana kama yeye anakupatia directions na wewe pia unakuwa makini, unakuwa mkakamavu na unamsikiza vizuri vile ambavyo anataka, and I can assure you ataenjoy game ile tamu tena sana. Alafu position number 3 ahisi atakuwa anaenjoy tena vizuri sana ni push up style. Push up style ni ile ambayo ni kama missionary, lakini sasa miguu zake unazichukua unaweka huku kwa mabega ama si kwa mabega, kwa hizi mkono huku unafanya kama umefungua hivi alafu unaenda nayo hivi, umlalii kabisa, inabaki umejipatia support kando ya kiuno chake ama kando ya tumbo yake pale kwa ubavu, kando kando, sio kwa tumbo yake ila kando pale kwa mattress ama kwa kitanda pale umewekelea mkono chini. Hapo ndio pale unapata support yako. Support yako ukiwa uko hapo unaweza ukamthrust vizuri, na hiyo ni njia moja ya kuweza kumfanya amwage kwa utamu, asquat, na ukimsugua ile unamsugua ile slow motion, slow motion, anabambika kwa utamu, kwa raha, yani una polepole tu, polepole polepole. Ukimwona anakupress, anakushikilia makalio, anakufinyafinya, anakufinyafinya, hivyo inamaanisha anakupatia signal ya kuincrease, the increasing the stamina ama increasing the pressure ama increasing the speed. Unafaa uwe mtu ambaye unasikiza, sio kwa masikio, ila kwa kutumia sensitivity yako ama kwa kutumia senses zako kuweza kumfurahisha na kumridhisha huyo mwanamke. Alafu kuna lingine ambalo kabla nisahau, inaitwa spooning, kijiko style, ile ambaye analala kwa ubavu, anainua mguu mmoja kidogo juu, anafungua kalio hivi, unaingiza. Ukishaingiza unamthrust, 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 yani unaingia unampush mbele, wewe unarudi nyuma, sasa unaichimba polepole, unaichimba, ukiichimba, ukiichimba, ukiichimba. Hiyo inakuwa pia iko na starehe zake, inampeleka polepole kistarehe, kistaarabu, ile yenye inakuwa haina mambo mengi, haina pressure. Ingine ni kwamba analala kwa tumbo, alafu anaekelea kitu kama pillow pale kwa tumbo yake, inainua kiuno juu kidogo, alafu we mwanaume unaingia na huku nyuma, ana spread miguu kidogo, unaingia pale, alafu anarudisha miguu, alafu sasa unamthrust hivyo ukiwa umelala nyuma yake, kitu inaingia iko polepole, tamu tamu, inakuwa iko fiti as long as ako wet na anabambika na game na pia yeye anafanya kama anainua kiuno polepole. Hizi styles ni zile zenye hazichoshi mtu, hazifanyi mtu kuchoka ama kuumia. Ni styles za kupeleka mtu taratibu kwa utamu, kwa raha, au sio? Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? See you in my next video.